This is simply the greatest way to bring the day home. Yvonne Okwara and PatrickIgunzah on the Hot Drive.
Ni second hour kwenye Uradi, inamaanisha ni interview hour, na mbele yangu kuna bazenga mzito tu sana, anajiita Fidelis Muya, yeye ni Technical Services Director Asipo Kenya Bankers Association, na the reason as to why ametujoin one year ago pia tulikaa naye hapa hivi tia tikitaka katika ile harakati ya kuchanua waseni aje jo watakaa chonjo ikifika ni mambo na kuprotect their PIN, ukipenda personal identification numbers, passwords na financial information. Na hii ni kwa sababu integration ya technology in payments and financial services greatly may enhance efficiency na kitu inaitwa customer satisfaction. Mtu wangu wa power, ukitransact, ukicheza tikitaka na doo yako. But then again, hakuna kitu mbaya kako kuwa na kitu inaku nice, but then again inakuwa short lived. That's why the Kenya Bankers Association na other stakeholders wamekama hapa hivi ku make sure hizi gains zenye zimekuwa achieve, mtu wangu, zinakuwa sustained, na pia wase wanazidi ku appreciate the fact that tuna move forward in terms of embracing technology. Tukae rada yani.
Unajua siku hizi lazima unakuwa umechanuka. Unajua kuna wasee zamani ulikuwa unatia zi, lakini siku hizi huwezi kaa hivyo.
Yes, lazima ukae rada.
Lazima ukuwe uko rada. Lazima ukae rada.
Failure to which
Eh, mazee utakiona.
Junacheki maboy na magaldem huko nje wana hustle sana. By the way, if there is one thing wasee wamekam ku appreciate, and hiyo ndio iliform the basis ya kuanzisha show kama hiyo Uradi, ni kwa sababu tuli realize wasee wanadhokoma, wasee wanajituma man, hustle ni real, but inaudhi sana senye umemake do, then hiyo do kuna msee mwingine anaisherekea.
Mazee hustle ni real. Hustle ni real. Kuna wasee wengine wanaimesea tu.
Ehe.
Wanangoja una hustle, alafu sasa unaenda kuvuna.
Yeah.
Jamaa anakuja anaweka 1 2 anapita nayo.
Na in the recent past, bila kutaja majina za mabanking institutions, kuna cases a lot sana zilikuwa reported about transactions zenye zime happen without account holders knowing.
Ndio.
Au wanacheki tu SMS imecome ati your card has been used in such and such an ATM ama such and such an amount has been withdrawn from your account, but then again hawaja like approve, but then again transaction may happen.
Eh, hakuna kitu wanajua. Ni ukweli.
Ni kwa nini? How do we find ourselves here?
Sasa huwa ni hivi. Sasa ukiwa tuseme siku hizi kila mtu anatumianga simu kusave details za banking information, umetumia mobile banking na umeweka PIN pamoja.
Yeah.
Sasa ukiwa umeweka PIN yako vibaya, imekaa tu hivi, jamaa anakuja anasoma hiyo PIN, alafu kama umeslack, tuseme umedoro kidogo, jamaa anachukua simu yako, anapitisha, anaingia kwa mobile banking, anatoa do, alafu anarudisha simu mahali ilikuwa tu, wewe unadhani hakuna kitu.
Yes.
Sasa ndio ukiamka unakuta ka SMS ati 10,000 withdrawn from your account.
Mazee sala, au sio?
Uchungu hiyo. Eh.
Na that's why mkakam na hii Kaa Chonjo campaign. It's not the first time Mtu Wangu wa Power inafanyika, but hii ni initiative yenye na bring together a couple of stakeholders in the financial services sector, venye nilikuwa nimetaja Kenya Bankers Association ni umbrella body ya all banking institutions in the country. Kuna wasee ka Visa, kuna Airtel, Mastercard, Consumer Grassroots Association, Pesalink, Retail Trade Association of Kenya, wana partner na nyinyi ku make sure Kaa Chonjo imekuwa successful.
Ndio.
Ilikuwa launched na Central Bank of Kenya's governor, that's Dr. Patrick Njoroge, na ita run throughout a month. So far, labda tu tuambie mna focus nini on Kaa Chonjo campaign this year?
Labda nikupe background.
Yeah.
Unajua siku hizi ukikuta kwa mobile financial services kuna mobile network operator, watu kama Airtel. Sasa hao ndio wanakupatia mtandao ambao hizi applications zina run. Alafu unakuta bank inapatia customers mobile banking application ambayo ina run kwa hizi mitandao. Sasa lazima tu come together kama hao ma players kwa hiyo industry to safeguard wale ma customer, kwa sababu kuna customer wengine hawajui ni nini inatumika kwa hii application. Yeye anajua tu kufinya namba, ndio zake zinaingia na yeye iko sawa.
Yes.
Sasa ndio tuna come together kuhamasisha watu ambao wanatumia hizi systems. Ndio unaona sasa tuna partner pamoja, kwa sababu sasa unaweza kuwa tuseme wewe unatumia mobile banking lakini haujui ile kadi inatumika ni ya kadi ya simu.
Okay.
Sasa ukiweka pin yako pamoja na pin ya mobile banking pamoja iwe ni moja, jamaa akipata pin yako ya mobile banking ama apate pin ya simu, anaingia direct na anaingia kwa mobile banking, chapa zote zinafurusishwa.
Yeah. Okay.
Sasa lazima tuhamasishe watu ndio wajue ukiwa unatumia hizi mitandao ni nini inatumika Ndio pia wewe ukiwa na information unajua vile unaweza iweka ujisafeguard.
That's true. That's true. Now that's from the consumer's point of view.
Ndio. Indeed.
But then again unapata ma fraudsters, mi huwaitanga e-thugs kwa sababu ni ma electronic thugs. Wanajua wase wanaweza wakakaa rada.
Ndio.
So pia kuna ile element ya these institutions ku safeguard interest za macustomer na pia reputation yao kama offers wa hizi services.
Ndio. Ndio.
Sijui ni strategies gani so far banks and other financial institutions zimeweka in place ku ensure that mafraudsters pia wamekuwa barred from taking advantage of advancements in technology.
Yes. Sasa ndio unaona partnerships zinakuja important. Kwa sasa to safeguard customers kuna partnership kadhaa. Industry players lazima wakuwe hapo. Regulators ndio unaona Central Bank wanakuja wanatupatia support. Kuna regulator mwingine important sana, Communications Authority. Alafu sasa kuna ile National Police Service. Sasa tukiungana sisi sote, unakumbuka kuna wasee ambao job yao ni kuprosecute, wengine ni kuinvestigate. Sasa lazima tuwapatie information ndio waweze kujua hii crime tukishika jamaa ni nini amefanya na amefanyaje, ndio wakiprosecute kupeleka kotini, at least tuna evidence tunaweza peleka.
That's true.
Sasa ndio hizo mapartnership huwa zinafanya hivyo.
Okay. Na bila evidence unapata kesi haiko.
Ni ngumu sana. Unajua kama una evidence ama judge ukimpelekea pale evidence ambayo haionekani, hai make sense. Jamaa anapewa ile kitu si huita benefit of the doubt. Judge anasema nashuku, lakini sasa kwa vile sina evidence, we bahati yako.
Bahati yako.
Jamaa anakutembea.
Kabisa. So unacheki kuna wasee wengi na nitakuwa nikiwauliza wazito mwingie kwenye mtandao wa Twitter, kwenye Facebook, pia kwenye SMS line yetu ya 22296, utuambie kaa ushai nyang'anywa, yani one way or the other, ama ushaichezewa rafu na ma e-thugs, ni dongapi uliai ibiwa na ilikuwa through which means, especially katika ile hali ya kutransact. Ushai fall victim ka audience of mine, ushai fall victim kwa fraudsters, hata kama ni kwenye Airtel Money, M-Pesa, Orange Money, ama kama ni katika ile transaction ya ATM na vitu kaa hizo, ushai lose chapa uko ukituambia so that to show us say the real essence ya the fact that lazima tukae chonjo kwa sababu hii kitu ina happen. But then again, wase wananyang'anyagwa, wase wanapoteza do na wananyamaza, wana complain tu kwa mabeshte that yo mazee, jana jo ATM yangu ilitumika but sijui ni aje. But then again wana keep it to themselves. How important is it na wase wanafaa ku reach out aje kwa institutions ku make sure that wana raise hizi complaints so that cases zikuwe followed?
Hiyo ni swali muhimu sana kwa sababu watu wengi hugongwa na hujui mahali unaweza report, unalia tu lakini unatia zii. Sasa kitu ya first kumake report ni kwa bank. Tuseme kama akaunti yako imesafishwa, enda uripoti kwa benki, kwa sababu itatusave. Labda hatuwezi shika huyo mshenzi, lakini tunaweza fuatilia tujue vile ametumia mbinu gani, alafu sasa tuweke mikakati ya kublock hizo mbinu, customer wengine wakuwe wamesevika. Kwa hivyo ukitia z unatudeny hii opportunity ya kujua system zetu zina ka weakness fulani, bas, opportunity bas, ndio hivyo.
Na unapatia mathugs ya kugroisha tactics zao.
Sasa ukitupatia hiyo information, tuna gather information, tuna confirm, tunaangalia, alafu tunajua hii kitu inafanyika hivi, ni labda ni weakness ya system, tuna correct, alafu wale wengine wakikuja baadaye wanakuta hiyo system tusha block, wanatafuta njia ingine. Ndio hivyo.
Kuna ile aspect unapata wase watakushow, ni aje jamii waga na complain kwa banki iko ya mine, lakini wananiambiaga tu wana follow up. Ukifika point una realize that bank yako is not coming in handy in terms of kukusaidia kujua nini ili happen, are there other avenues zenye msee anaweza katumia ku raise hizi complaints?
Ndio, kuna avenues kadhaa. Kama sasa tuseme the first point of contact ni bank. Unaenda kwa benki, unawapatia details, unawaambia vile ilifanyika. Kawaida wanafaa kuja back within 4 days. Wasipokuja within 4 days, unarudi unauliza ni aje. After that kama hawawezi, kuna Kenya Bankers Association, unaweza kuja kwetu, tukaangalia, tukauliza ni nini, tukauliza kwa nini hawajajibu, alafu tuna make sure wamepatia jibu. Ikishinda kabisa, pia kuna authorities, unaweza enda polisi useme, alafu waulizwe waseme. Lazima mtu akupatie jibu, hatuwezi nyamaza tu hivyo.
Kabisa. Nyika KBA, kuna cases msha follow ama wasee waka raise complaints na mkafuatilia mpaka wasee wakakuwa refunded their money, especially if ni inside job?
Kama ni inside job na kuna evidence, lazima urudishiwe do yako, kwa sababu kama unaweza onyesha mimi sikutumia pin yangu, sikutumia kadi yangu, lakini do imeenda, Sasa tuna investigate, tunaangalia hiyo do ilienda kiaje, kwa sababu tuko na electronic devices ya kutrace hii do. Ukifanya uzuri wa electronic transactions, haiwezi toka hapo.
Walai.
Tuna evidence. Sasa tutafuatilia tuone hii do ilitumikaje, ilitokaje kwa system. Tukiona ni system problem, utarudishiwa do yako.
And then ile aspect ya wasee wenye wanajidai wajanja, kaa mimi niko na ATM ya mine, but then again nakupatia we ka Fidelis, labda we ni beshte ya mine, na kushoniaje jo, enda ile ATM iko pale, pin namba yangu ni E, E na E.
Si ndio? Yes.
Uone una make withdrawals, tuna come, tunapiga sele, tunasherekea, tuna party, and then kesho yake mi na raise concern ati kadi ya mine ilitumika na mi sijui ilitumikaje juu si mi nilikuwa hapo. Kuna, I mean, technology ama kitu inaitwa aspects za kucushion banks kusuffer such kind of approaches?
Ziko mingi. Kwanza kitu kaa hiyo si huona sana. Sana sana hata si majamaa na beshte yake. Unakuta pero aliwacha kadi yake tu imekaa hazina, mtoi ameimesea pin. Anachukua, anaenda ana withdraw do. Alafu parent anakuja anasema mimi sikutoa. Siku hizi kwa kila ATM unakuta kuna cameras. Sasa mtu aki withdraw, tunaenda tu kwa hiyo kamera, tunaangalia between hii time na hii time ni nani alitransact. Alafu tunaonyesha pero picha ya mtoi wake akitoa do, tunamshow sasa, unaona hapa hivi.
Inakuaje?
Hapa hatuwezi kusaidia.
Na kaa ni beshte mta follow up?
Kaa ni beshte, si tutakupatia evidence.
Kuna venye kaa unajua huyu mse, utanionyesha picha ati Igunza.
Tutakuonyesha picha tukuulize, unajua huyu msee, ndio alitumia kadi yako, unamjua, ulimpa pin, basi. Sasa hiyo ni
So wasee wasitry kukuwa wajanja.
Usijaribu hiyo, siku hizi tushajua hizo mbinu tunazo.
So technology venye imeadvance imetupatia both kitu inaitwa positivity ama positive growth, especially ikifika ni mambo na financial inclusion, but then again imekam na challenges kadhaa.
Ndio.
Zina vary tu sana. But from where you sit, do you think tunaweza tuka curb fraud, especially yenye inakuwa perpetrated through electronic means?
Mazee ni ngumu, hatuwezi. Na wacha nikwambie hatuwezi. Kwa sababu two things. Mahali kuna do, lazima msee atafute mbinu ya kutoa hiyo do. Sasa vile si hufanya kama industry ni kudevelop systems kumake sure tuko one step ahead ya mafraudsters. Lakini nikikwambia ati tutakuja kuwipe fraud kabisa, Hiyo ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa sababu Tunaweza itame.
But tunaweza itame.
Vile tunafanya, si we make, number one, kama hatuwezi stop, tuna make so difficult and so expensive. Jamaa anaona hakuna benefit ya kufanya hivyo. Tuseme sasa, tuseme unatafuta kadi ya ku withdraw do na uta benefit na 10,000. Lakini kama utatumia 50,000 ndio ubenefit 10,000, jamaa anapiga hiyo hesabu anaona haingiani, anawachana nayo. Hivyo ndio tunafanyaga. Alafu una make sure kuna technology, tunaweka ma safeguards kwa technology. Tuna make sure inakuwa ni difficult sana jamaa ku commit fraud.
Kabisa.
Lakini kutoka enzi za sijui lini, do, lazima kuna watu wanaichangianga fulani.
Au sio?
Yeah.
Mtu wangu naipata kwenye Uradi hapa hivi ndani ya Hot 96 na mimi Igunza. Huyo bazenga unasikia kiroro ni mdabus, ni mzae, lakini anaelewa juu yeye ni street disciple kama mimi. That's so unasikia kiroro hizo sheng tu sana mtu wangu. Anaitwa Fidelis Muya all the way from Kenya Bankers Association. Mtu wangu katika ile harakati ya kuchanua ukae chonjo with your PIN, with your passwords, with your financial information, so that ile chede una hustle, una safeguard pia mtu wangu. Jasho yako wewe mwenyewe ikule, si bazenga kungojea hapo hivyo chonjo, ama hapo kando akuchezee tikitaka. Tutakuwa tukibonga naye mo mtu wangu after a short commercial break, but then again nitaku encourage ama kuku seek ama kuku uliza ka ushai encounter hizi challenges za kuchezewa rough mtu wangu, kunyang'anywa jo, kubafuliwa, ikifika ni mambo na doo zako bila wewe mwenyewe kukuwa aware. Uchapiane na sisi jo, tuambie ilikuwaje na ni how much uli lose na ilikuwa through which means mtu wangu hapa hivi. Hashtag ni Uradi na handle zetu ni hot_96 Kenya, @PatrickIgunza mtu wangu with an H at the end, na pia unaweza ukata KBA mtu wangu na @VDJ Migedal Bills. Tukirudi tunapandisha mzuka and then tuna pick it up again na Fidelis Muya katika hiyo harakati ya kukaa chonjo. Keep it hot.
This is simply the greatest way to bring the day home. Yvonne Okwara and Patrick Igunza on the Hot Drive.